Les sanctions économiques et financières prises à l'encontre du Mali à l'issue des sommets extraordinaires
Msemaji wa jeshi Kanali Abdoulaye Maiga alisema katika taarifa ya televisheni leo Jumatatu kwamba serikali ya Mali inalaani vikali vikwazo hivi haramu na visivyo halali.
de la Communauté économique des États d'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, et de l'Union économique et monétaire ouest-africaine, UEMOA, tenue le 9 janvier 2022 à Accra, en République du Ghana.
Kwa msingi wa usawa, Mali imeamua kuwaita mabalozi wake na kufunga mipaka yake ya ardhini na anga na mataifa husika, aliongeza. Viongozi wa kanda ya Afrika Magharibi waliiwekea Mali vikwazo vipya jana Jumapili na kusitisha misaada mingi ya kibiashara na kifedha kwa nchi hiyo baada ya watawala wake wa kijeshi kusema watakaa madarakani kwa miaka 4 zaidi badala ya kufanya uchaguzi mwezi ujao kama walivyoahidi. Katika tishio hilo kwa shinikizo la kijeshi linalowezekana, kundi la kikanda ECOWAS lilianzisha kikosi chake kilicho tayari kwa hali yeyote ile. Vikwazo hivyo vinaashiria madhara makubwa zaidi kwa Mali hadi sasa, pamoja na kufungwa kwa mipaka ya ardhini na angani na nchi nyingine wanachama wa ECOWAS, kulingana na taarifa iliyotolewa baada ya mkutano wa siku moja katika mji mkuu wa Ghana, Accra.
This decision that we are meeting to review, to determine whether it complies with the agreement reached on 15 September 2020 and embodied in the transition charter.
Authority deeply deplore the obvious
Mamlaka ya ECOWAS inasikitishwa sana na ukosefu wa uwazi wa nia ya kisiasa kutoka kwa mamlaka ya mpito nchini Mali, ambayo ilisababisha kutokuwepo kwa maendeleo yoyote katika maandalizi ya uchaguzi.
lack of political will from the authority that led to the absence of any progress in the preparation for the election.
Licha ya nia ya ECOWAS na washirika wote wa kikanda na kimataifa kuunga mkono Mali katika mchakato huu.
Despite the willingness of ECOWAS and all regional international partners to support Mali in this process.
Kikosi cha kijeshi kinachoongozwa na Kanali Assimi Goita awali kilikuwa kimekubali kufanya uchaguzi mpya mwishoni mwa mwezi Februari mwaka huu, miezi 18 baada ya kunyakua mamlaka kwa mara ya kwanza. Uongozi wa kijeshi sasa unasema uchaguzi ujao wa urais utafanyika mwaka 2026 na kumpa Goita miaka 4 zaidi madarakani.
Proposed chronogram for a transition totally unacceptable.
Akizungumza mjini Accra, rais wa tume ya ECOWAS Jean-Claude Kassi Brou aliuita muda huu usiokubalika kabisa na kusema inamaanisha tu kwamba serikali haramu ya mpito ya kijeshi
This chronogram simply means that an illegitimate military transition government
Members of the media and some invite of Ghana, Chairman of the Authority.
itawaweka mateka watu wa Mali kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
authority find the proposed chronogram for a transition totally unacceptable.
Mamlaka inaliona pendekezo la ratiba ya mpito halikubaliki kabisa. Hii ina maana kwamba serikali haramu ya mpito ya kijeshi itawaweka mateka watu wa Mali katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Mamlaka inasisitiza wito wake kwa mamlaka ya mpito kuzingatia shughuli zinazolenga kurejea kwa haraka kwa utaratibu wa kikatiba.
Vikwazo hivyo vipya havitatumika kwa mambo muhimu kama vile dawa, vifaa vya matibabu vya kupambana na COVID-19, bidhaa za petroli na umeme pia hazijumuishwi, kundi hilo la kikanda lilisema. Lakini mali zote za kifedha za Mali zinazoshikiliwa katika benki kuu ya kikanda na benki nyingine za kibiashara zitazuiwa. ECOWAS itasitisha msaada wake wa kifedha kwa Mali. Vikwazo vya awali vililenga tu uongozi wa kijeshi na marufuku ya kusafiri na kuzuiliwa kwa mali.
Withdrawal of ambassadors of all ECOWAS member states,
Vikwazo hivi vya ziada ni pamoja na kuondolewa kwa mabalozi wote wa nchi wanachama wa ECOWAS nchini Mali. Pili, kufungwa kwa mipaka ya ardhi na anga kati ya nchi wanachama wa ECOWAS na Mali. Tatu, kusitishwa kwa miamala yote ya kibiashara na kifedha kati ya nchi wanachama na Mali.
suspension of all commercial and financial transactions between ECOWAS member states.
Mgogoro huo ulianza Agosti mwaka 2020 wakati majeshi ya Goita yalipompindua rais aliyechaguliwa kidemokrasia wa Mali. Kisha Goita aliahidi kuirudisha nchi kwenye utawala wa kidemokrasia haraka iwezekanavyo, lakini mashaka yaliongezeka juu ya nia yake baada ya kufanya mapinduzi ya pili miezi 9 baadaye na kuwalazimisha viongozi wa mpito wa kiraia na kujiteua mwenyewe kama rais. Wanajeshi wa serikali ya Mali wanashikilia kuwa uchaguzi hauwezi kufanyika kwa sababu ya kuongezeka kwa hali ya ukosefu wa usalama nchini kote, ambapo wafuasi wa msimamo mkali wa Kiislamu wamekuwa wakipambana na uasi uliodumu kwa muongo mmoja.